Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Amma ba'du, mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, hii ni majlisi yetu ya tano tukidadavua na kuelezea baadhi ya ndoto muhimu ambazo zimekuwa zikitutokea katika maisha yetu, na ndoto ambazo tunalenga kuzielezea ni zile ndoto ambazo zimehusisha vifo na wafu. Ndoto hizi huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri. Kwa kuwa miongoni mwa ndoto zinazohusisha vifo na wafu ziko ndoto mbaya, na muotaji akiota huenda akafikwa na mabalaa. Sasa ni vyema kabla ya kuzitaja hizo ndoto tuelezee hatua anazotakiwa kuzichukua muotaji hata kabla ya kukucha asubuhi. Manake akisubiri mpaka pakuche aende kwa shekhe akaombe tafsiri, apewe tafsiri na ushauri, wakati mwingine inaweza ikawa ni too late, huenda akafikwa na mabalaa usiku ule ule. Sasa ziko hatua za mwanzo anazotakiwa kuzichukua mwotaji pale tu anaposhtuka kutoka usingizini. Kama ni ndoto yenye kubashiri mabalaa, achukue hatua hizo ili Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na hayo mabalaa. Kwa hiyo kabla ya kuelezea ndoto za vifo na wafu, tutaelezea ni hatua gani unazotakiwa kuzichukua, sababu miongoni mwa hizo ndoto za vifo na wafu ziko ndoto ambazo ni mbaya. Hatua ya kwanza, mtu anapokuwa amelala kisha akaota ndoto, anashtuka kutoka usingizini, ndoto hiyo inamfadhaisha, inamhuzunisha. Wakati mwingine mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi kutokana na ndoto aliyoiota. Cha kwanza anachotakiwa kukifanya, al-isti'adhatu billahi ta'ala min sharriha, ajilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ubaya wa hiyo ndoto. Pale tu anaposhtuka anatakiwa ajilinde kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal isti'adhatu min shaitani, na ajilinde kutokana na shaitani, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani umeota ndoto, umeshtuka, imekutisha, imekuhuzunisha, mapigo ya moyo yanakwenda kasi, huna raha tena, wewe umeshtuka tu kutoka usingizini, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo ndiyo hatua ya kwanza unayotakiwa kuichukua kabla hata ya kwenda kwa shehe kwa ajili ya kuomba tafsiri. Na tunasema hivyo liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kauli ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa idha raa ghaira dhalika mimma yakrahu, na atakapoona kinyume na hivyo, yani ikawa ni ndoto mbaya, atakapoona kinyume na hivyo, mimma yakrahu, miongoni mwa zile ndoto anazozichukia, fa innama hiya minashaitani, hakika si vinginevyo ndoto hiyo itatokana na shaitani. Falyastaidh min sharriha, anachotakiwa kukifanya ajilinde kutokana na shari yake. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza unaotakiwa kuichukua wewe ni hatua ambayo kaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatua ya pili, an yabsuqa au yanfutha an yasarihi thalatha, anatakiwa ateme mate au apulize upande wake wa kushoto. Ateme mate au apulize mate au apulize upepo upande wa kushoto mara tatu. Yaani ni kutema mate mara tatu au kupuliza mara tatu upande wa kushoto.
Wayuqinu bi annaha lan tadhurrahu, na awe na uhakika kwamba baada ya kufanya hivyo ndoto haitomdhuru. Kwa hiyo umeota ndoto imekutisha, imekuhuzunisha, temea mate mara tatu upande wa kushoto au puliza mara tatu upande wa kushoto, na ufanye hivyo kwa mafundisho ya Mtume, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema idha halima ahadukum huluman yakrahuhu, atakapoota mmoja wenu ndoto anayoichukia, falyanfuf, basi anatakiwa apulize. Wa fi lafdhi, na katika lafdhi nyingine imekuja falyabsuq, ateme mate, ayasarihi thalatha, kushotoni kwake mara tatu. Yaani umeshtuka, ndoto imekutisha, imekuhuzunisha, puliza mara tatu upande wako wa kushoto, au tema mate mara tatu upande wako wa kushoto. Waliyataawadh min sharriha, Mtume anasema na ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na ubaya wa hiyo ndoto, fa innaha lan tadhurrahu, akifanya hivyo ndoto haito mdhuru. Kwa hiyo umeshtuka kutoka usingizini, tema mate upande wako wa kushoto mara tatu, au puliza upande wa kushoto mara tatu, kisha sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mtume anasema fa innaha lan tadhurrahu, hakika ndoto hiyo haitomdhuru. Usingoje mpaka pamekucha wewe ndio uende kwa shekhe umuhadithie, akupe tafsiri, akushauri au pengine akuombee na dua. Wakati mwingine ni too late, umechelewa. Wapo watu wamefikwa na madhila makubwa kwa sababu ya kuchelewa. Takupeni kisa, kuna bwana mmoja alilala akaota ameua nyoka kwenye kitanda. Asubuhi pamekucha, anaenda kwa shekhe kumhadithia shekhe, mimi nimeota ndoto imenitisha sana, nimeota nimeua nyoka kitandani kwangu. Shekhe akamwambia, ndoto hiyo bwana inabashiri mkeo atakufa, kitanda ni mwanamke. Sasa unapokuwa umeua nyoka kwenye kitanda, yani na maana adui amefanikiwa. Na kweli anarudi nyumbani, anamkuta mkewe tumbo linamkata kweli kweli. Anachukua maamuzi ya kumpeleka hospitali. Wallahi madokta ndio wanahangaika pale pale, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huenda angechukua hatua za mwanzo tu pale yule alipoota, akajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shetani aliyelaaniwa, na akatema mate upande wa kushoto wa kupuliza, Allah angemwepusha, kwa sababu Mtume anasema fa innaha lan tadhurrahu. Sasa wakati mwingine usingoje mpaka pamekucha, hebu fuatilia mambo haya, utasaidika. Wa kaunu albasqi yasaran, na ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefundisha watu wateme mate mara tatu kushoto? Lianna jihata alyasar mahallu alaqdhar, kwa sababu ule upande wa kushoto ndio upande wa mambo machafu. Hata mchawi anapotaka kudhuru wewe lazima akuijie kwa upande wako wa kushoto. Hata shaitani wa kijini anapotaka kuvaa anakuijia kwa upande wako wa kushoto. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la taakul bishimal, usile kwa mkono wa kushoto, inna shaitana yaakulu bishimal, hakika shaitani anakula kwa mkono wake wa kushoto. Upande wa kushoto ndio upande ambao mabaya yanakuja. Kwa hiyo ukishashtuka tu wewe, temea mate mara tatu upande wako wa kushoto, puliza mara tatu upande wako wa kushoto, sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Mtume anasema fa innaha lan tadhurrahu, hakika ndoto hiyo haitomdhuru. Na kwa nini unatemea mara tatu au unapuliza mara tatu? Litaakidi, ni kwa ajili ya kutilia ule mkazo. Fayajibu ala almuslim an ya'taqida yaqinan, anatakikana Muislamu aitakidi itikadi ya uhakika, anna alhuluma lan yadhurrahu, kwamba ndoto haitomdhuru. Wa huwa amru murtabatat bil i'tiqadi sahih, nalo ni jambo ambalo limefungamanishwa na itikadi iliyokuwa sahihi. Akiwa na itikadi hiyo, fayakunu sababan lisalamati min almakruhi, itakuwa ni sababu ya kusalimika kutokana na mambo mabaya. Ndio tunasema usingoje mpaka pakuche bwana, chukua hatua hizi kwa haraka sana.
Lakini jambo la tatu au maamuzi ya tatu ambayo anatakiwa ayachukue baada ya kuwa ameota ndoto mbaya, atahawulu anil jambi alladhi yanamu alayhi, yule mwotaji anatakiwa abadilishe ule upande aliokuwa amelalia. Ikiwa ulilalia upande wa kulia, basi badilisha, lalia upande wa kushoto, kwa sababu huo upande ulioota ndio ulikuwa umeelekea matatizo na huenda balaa ndio lilikuwa linatoka huko. Badilisha ule upande, elekea upande mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyoelekeza, akasema wali yatahawala an jambihi alladhi kana alayhi, na abadilishe ule upande aliokuwa ameelekea. Tena ni riwaya aliyoirawi Imamu Muslim. Unatakiwa ufanye hivyo. Ukifanya hivyo kwa mafundisho ya Mtume bwana, hawezi kudhurika. Sasa hata zile hatua nyingine zichukue sasa baada ya hapo. Lakini hatua ya nne, umeota ndoto, umeshtuka kutoka usingizini, tunaambiwa ayakuma fayusalli, anatakiwa muotaji asimame akashike udhu kisha aswali rakaa mbili. Na hii likauli nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema fa irraa ahadukum ma yakrahu, atakapoona mmoja wenu ndoto anayoichukia ikamhuzunisha, ikamtisha, ikamtia wasiwasi, falyakum falyusalli, basi asimame aswali. Tena hii ni riwaya ya Muslim pia. Wasalatu fiha, na kuswali ndani yake, lujuu ila Allahi taala, kuna kumtegemea Allah subhanahu wa taala. Liqurbi lmusalli min rabbihi, kwa ule ukaribu wa mwenye kuswali anapokuwa na Mola wake, inda sujudihi, wakati wa kusujudu kwake. Sasa utakaposujudu wewe unakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo unakuwa umemtegemea Allah kwa hilo uliliona usingizini mwako. Sasa huenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kule kujiweka kwako karibu na yeye na kule kumtegemea kwako, yawezekana ikawa ni sababu ya kunusurika na mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Ndugu mtazamaji, hii ni majlisi ya tano, lakini tutaendelea na majlisi ya sita tukielezea ndoto zinazohusisha vifo na wafu, zinaingizwa hizi katika mizani na kupewa tafsiri. Ni ndugu yako ShkAbuuJadawi ambaye anajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya, pasina kujalisha dini za watu, kwa sababu haya ni matibabu na matibabu hayabagui dini. Napatikana jijini Mwanza mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa. Tunashughulika na watu walioko ndani ya jiji la Mwanza na hata wale walioko nje ya jiji la Mwanza, lakini pia hata wale ambao wako nje ya nchi, muhimu wawasiliane na sisi. Kama wewe uko ndani ya nchi, unaweza kutupigia kawaida tu kwa namba hiyo inayopita hapo kwenye skrini yako, baada ya maandishi changia ujenzi Masjid Zainab, ile namba inayopita hapo ya Voda unaweza ukatupigia kawaida kama uko ndani ya nchi. Lakini kama uko nje ya nchi, tumia WhatsApp. Hiyo hiyo namba iko WhatsApp, unaweza ukawasiliana na sisi tukazungumza, lakini pia tukapeana ushauri katika mambo yanayohusiana na tiba. Tukutane majlisi ya sita. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.